Nikikutangazia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukikutangazia moja kwa moja kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo ya MTV. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere, lakini kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Jumla ya magaidi 15 wa zamani wa Allied Democratic Forces, wote wakiwa raia wa Kongo, wamerejeshwa nyumbani na Jamhuri ya Uganda tangu asubuhi ya Jumatatu Julai 22 mwaka 2024. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amekiri kwamba hataruhusu maandamano mengine katika nchi lake. Hiyo ni baada ya vijana kujipanga sawasawa kuandamana tena hadi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia katika meza yetu ya matangazo kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma. Tukianza na habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba jumla ya magaidi 13 wa zamani wa Allied Democratic Forces ADF, wote wakiwa raia wa Kongo, wamerejeshwa nyumbani na Jamhuri ya Uganda tangu asubuhi ya Jumatatu Julai 22 mwaka 2024. Na hiyo ni baada ya mchakato mrefu ya ukarabati uliofanyika katika nchi ya Uganda. Utaratibu huu ni sehemu moja ya operesheni za kijeshi za Shujaa ambazo zinafanyika kwa pamoja kati ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la wananchi wa Uganda UPDF, asema Kanali Jojo Jet Turiabe aliyewakilisha Kamanda Bruno Mandefu wa Sokola ya kwanza katika hafla hiyo.
Mimi kwa machache nitasema niko representant ya commandant secteur General Bruno Mandefu. Nimeshukuru kwa kuwa hiyo ni matunda ya operation ambayo inajitokeza ya operation Shujaa. Ile imeonyesha umoja ndani ya nchi ya Kongo na nchi ya Uganda. Yenye ningependelea kuzungumza, adui wa Uganda ni adui wa Kongo na adui wa Kongo ni adui wa Uganda. Kumbe ile umoja ambao tunatumika operation ambao viongozi wametupatia leadership ya kufanya operation umoja, ile Shujaa iendelee kwa umoja. Kumbe tuungane tena mkono kwa mkono ili tuendeleshe operation yetu, ili maadui wasije wakatatize tena wananchi wetu, hata watoto wetu waende kwenye shule na wakiwa na amani. Asante.
Aidha, mmoja waliookolewa ashukuru serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Uganda kwa kuwaokoa kutoka mikononi mwa waasi wa ADF.
Tunashukuru kwa yote ambayo government ya Uganda imeendelea ikitufundisha, imetufundisha vitu vingi vya kutusaidia katika maisha. Ile yenye hatukukuwa tunajua, tumeyajua. Tumesoma kujifunza kukanika pikipiki, tumefunza kushona nguo, tumejifunza kufanya sabuni, tumejifunza kutengeneza viatu, sandale zote, lagome zote tumejifunza. Tumejifunza pia kufanya picha, kudesine, yani dese. Ila tunaomba government yote mbili ya Uganda na ya Kongo, Mungu awape nguvu ya kushindana na hizi adui ambazo zinaendelea zikitusumbua.
Zaidi ya watu 50 wa zamani waliokuwa wakishikamana na waasi wa ADF wamerejeshwa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda kando ya uondoaji wa nguvu kwa nia ya amani ya kudumu katika nchi hizi mbili za Kiafrika ambazo ni DRC na Uganda. Kinshasa. Waziri wa Nchi, Waziri wa Sheria na Mlinzi wa Mihuri, Constant Mutamba atangaza kufunguliwa kwa kesi ya umma dhidi ya Corneille Nangaa Jumatano hii Julai 24 mwaka 2024. Kwa kuchambua habari hiyo naungana naye John Banyene akiwa kiongozi wa muungano wa mashirika wananchi katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini.
Ni jambo la muhimu kwa sababu haiwezekani mtu ambaye alikuwa mkubwa wa institution kubwa kama vile CENI ambayo ni institution ya kuweza kuimarisha kidemokrasia, kisa yeye aende kukamata mabunduki na kuua ndugu zake kwa sababu ya kutafuta uongozi ambao sio kwa halali. Tunashika kabisa mkono kwa hiyo kesi ambao wanapaswa kumfungulia ili aweze kujibu kwa hii maafa yote ambayo inapitika kwa Wakongomani ambao wanakufa huku mashariki ya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wewe unaonaje wakati yeye hadi sasa yuko huru katika maeneo ambayo anaongoza? Kesi hicho ni muhimu kabisa kwa kutuliza wakaaji.
Nawaza sheria ni sheria, ijapokuwa anakuwa ndani ya maeneo ambayo anaongoza, lakini kesi ambayo inaweza kupitika na akiweza kupata azibu hata tembea tena. Ni kusema mahali pote ambapo anaweza kwenda kuzunguka anaweza kushikwa, sawa vile anaenda mara nyingi anaenda Kampala, mara nyingi anaenda Kigali. Yaani kesi ikitoka na wanaanza kumtafuta kwenye masheria zinaanza kumtafuta, ni kusema hataweza tena kutembea, na nafasi yote ambayo atakuwa ni sherti ataweza kutekwa nyara tu. Nawaza ni ya muhimu na isikuwe yeye mwenyewe tu, nawaza hata wale wapare wake wengine wa Rwanda, Uganda, wale wote nao wanapasha kupita kwenye mahakama ili waweze kujibu siku moja kwa ile matatizo ambayo wameweza kutendea Wakongomani huku mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Vile vile nimemuuliza Salomo Kaniki, mwanaharakati wa shirika zinaotetea haki za binadamu katika kanda la Maziwa Makuu.
Uasi na kwenda kukamata ingine jeshi ya ingine inji iweze kuvamia ingine inji, hiyo si hali ambayo inaweza kukubalika. Ukaona wamama, ukaona watoto kadiri wanakatwakatwa na bomu, ukaona watoto wa mama wakifurutishwa makwao, haungekubali hiki kitu. Lakini sisi tungependelea kama watetezi wa haki za binadamu, tungependelea Corneille Nangaa awe ameshikwa na vita iwe imekomeshwa. Lakini ikiwa kesi itaweza kuendelea na vita iko naendelea, Corneille Nangaa wako huru, wako naendelesha vita yao, hatujue kama itaishia wapi na wako nasonga mbele. Kwa kweli itakuwa ni kama ni kama tu mchezo, itakuwa ni kama kupitiza wakati bure, kwani vita inaanza, hakuna anayejua itakuwa namna gani. Sasa ikiwa kesi itaendelea na mtu iko naendelesha kazi yake ya kuendelesha mateso ya Wakongomani, hii itakuwa ni sawa tu na bure. Sisi tungeomba awe amesimamishwa na vita iwe imekoma, ndio tutakubali ya kama ni kesi inaendelea vilivyo. Ikakuwa ako huru na akakuwa wako unaendelesha vita na wako wanasonga mbele, itakuwa tu ni kama tu mchezo, itakuwa kama tu ni kupoteza wakati bure. Ndio iliweza kufanywa na Wakongomani wale ambao wamesema kama wanafungua kesi kwa Corneille Nangaa.
Kwako binafsi, kitu gani kifanyike basi?
Tunaomba vita, na hii tulisema siku nenda siku rudi. Mateso ambayo Wakongomani wako nayo wa maeneo haya, wakazi wa Lubero, Rutshuru, Masisi, kwa kweli haungeitika. Ulimwengu ungekuwa na huruma, haungekubali hiki kitu kiendelee. Tunaomba haraka iwezekanavyo vita iweze kukoma haraka haraka.
Hata hivyo, nimethamani kujua hisia zake mwanasiasa Clovis Mutua akiwa kwa upande wa upinzani.
Adhibiwe kwenye mahakama akiwa pale. Hiyo ndiyo sisi tunapenda wamwadhibi, na iko hapo watu wakimuona ahukumiwe na anaonekana, yani watamhukumu na anaanza sasa kulipa malipizi yake, na yupo ndani ya mji huyo ambao yeye amekamata, na akihangaika akifanya vyovyote anapenda. Wangelihakikisha juu chini ili wamtie mkono aweze kuhukumiwa hapo hapa kwenye kesi kulipo kumhukumu yeye na haipo hapo.
Ikiwa basi Corneille Nangaa anaendelea na vita hadi kudhibiti mji mkuu wa Kinshasa, picha ya kesi hiyo itakuwa namna gani?
Haitakuwa na faida. Ndio maana sisi tumesema wamshike, wafanye juu chini, ashikwe na watu wake wote. Kuwahukumu na hawajashikwa ni sawa na bure, kwa sababu wataendelea kufanya uguruguru wao na kuua Wakongomani na kuendelea kututesa. Wangelifanya juu chini, wamshike na ahukumiwe na huko hapo hapo. Yani utahukumu mtu kwa sababu kwanza sasa yeye ni rebel, ni terrorist. Terrorist hakuna mtu ambaye anaweza kumpigia mikono bila kusukumwa. Yani kwanza raia yote Kongo wamemhukumu, sasa mahakama wamshike. Tuna nguvu na tuna imani kama wanaweza kumshika. Sasa kwa nini hawamshike? Kwa sababu inaonekana kama ni mchezo tu, wanapenda kufurahisha watu, na Wakongomani wengi wamechukia wakati wanaona kama atahukumiwa yeye na haipo kesi. Wamshike na wamhukumu, isikuwe kama ni mchezo, yani teatro.
Sheria inasemaje kwa kufunguliwa kwa kesi kwa mtu ambaye hajashikwa bado? Hapa namuuliza mwanasheria Pepe Kavota akiwa huko Beni.
Kufungua masheria au justice à l'égard ya mtu ambaye hayashikwa, inabidi justice au juridiction ikuwe imetuma kartasi ya kumuita na alikuwa ameipokea au walipatia bavoisin yake. Hapo juridiction congolaise zina mamlaka ya kuanja mashtaka.
Kama kesi yake Corneille Nangaa ambaye yuko huru kwa sasa maeneo ya Rutshuru huko, nyinyi wanasheria mnatathmini vipi hali ya kuwa amefunguliwa kesi na kesi chake tayari kinaanza hivyo kesho?
Bo, hiyo sasa ni hao wa ambao tunaita wa juge na ministère public ambayo a principe inaanzisha mashtaka kuangalia namna gani waliweza kutuma makartasi ya mashtaka, na hata kama wanajua mahali alipo ni kwa sababu gouvernement congolais au parquet haiwezi kufika mahali Nangaa anapatikana. Na sasa kama wana adresse yake kamili katika nchi ya Kongo, sijue ni Kinshasa, sijue ni wapi, justice ina hiyo nguvu ya kuweza kuanja mashtaki hata kama yeye hayakamati.
Na kwa mwisho kesi chake kitakuwaje?
Hiyo ndio tunaita jugement par défaut. Nikisema unaweza kumjuger par défaut, na kama jugement natoka ya kumcondamner, huenda wanaweza kumshika akionekana mahali pengine katika Kongo nzima, na hiyo itatokana sasa na kesi kama itaenda kudéfaveur yake, ndio wanaweza kumshika, lakini kama inaenda kudéfaveur yake, kufaveur yake, hapo hawataweza kumshika kwa sababu atakuwa haiko condamné.
Ikiwa basi wanamshika na huenda alikuwa amehukumiwa na miaka yake hiyo ya hukumu imekuwa imekwisha, kesi hicho kitakuwa na picha gani?
Ni kusema kuna procedure mbalimbali ambayo inafuatana na makesi mbalimbali, sababu unaweza kukuwa condamné na par défaut. Kisha kuwa unaone par défaut, yawezekana utume ambao wanaweza kuwa sa vile wa avocat wako wanaweza kufanya opposition, na hiyo opposition itabidi tena justice iweze tena kukaa kusudi tena waweze kuchambua kama ni kweli kweli ulifanya makosa au hapana.
Tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimbizi wanaopatikana katika kambi mbalimbali mashariki mwa DRC pembezoni mwa mji wa Goma, katika mji wa Butembo, waomba serikali ya Marekani kusindikiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda pamoja na waasi wa M23 kutafuta suluhisho isiyo ya mapigano ili warudi kwenye vijiji vyao kufuatia usitishwaji wa mapigano unaoendelea kwa sasa hadi mwezi wa 8. Wakaaji wakifurahisha kuona sasa wiki mbili hakuna milio ya risasi kwenye uwanja wa mapigano. Wamoja wao wamezungumza na Radio MTV News Online katika kambi ya Kanyaruchinya wilaya Nyiragongo.
Masasi ilikuwa mingi ya kutupako ba M23 njo tukakimbia juu tuko baraia. Sisi tunaomba kusema gouvernement iturudishe kunyumba. Bon, msaada yenyewe banatupatia haitufurahishi. Juu banatupatia vibunga ya muhindi na tumaharage kidogo. Menge kwa banatupatia makuta kama kila mtu anauza chenye anataka kukula kwake kunyumba. Me bugari utaipatia watoto juma mbili juma tatu bako wanakula bugari ya hayo peke. Tunapigia Mungu akisandi kusema juu saa hii hatusikie risasi na tuko barahia. Me kama risasi inalia sie barahia njo tunakufaga na hatasi.
Masasi ilikuwa inalia mingi ya M23. Sasa tunaona na hakuna kitu chenye tulitoshaga mu manyumba. Tulikimbiaga vile tu, nguo, sahani, chungu, hakuna. Tulikimbiaga vile. Hakuna mtu mwenye alikamataka kitu mu nyumba.
Sasa leo unaposikia kama wanasema mapigano waisimamishe, unajisikia namna gani?
Mimi nasikia vile ni kusikia uhuru kama mtarudisha kwetu tufike kwetu. Naomba amani, naomba amani ya kurudia kumugini. Tangia CNDP ilikuwaga tu tulikuwa na tuko tunakimbia.
Kenya. Maandamano yameshuhudiwa nchini Kenya huku polisi wakikabiliana na waandamanaji hao. Shughuli za biashara zimetatizika. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na habari hiyo.
Hali ya utulivu imeshuhudiwa Nairobi huku maduka yakisalia kufungwa kwa hofu kuwa huenda waandamanaji wakapora mali. Hali hii hata hivyo haikudumu kwa muda. Hii ni baada ya kundi moja la vijana waliokuwa wakiandamana kupinga maandamano yanayoendeshwa na vijana wa Gen Z kukabiliwa vikali na vijana hao na kupelekea majeruhi. Maandamano yalitarajiwa kufanyika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, maafisa wa polisi wakishika doria eneo hilo. Sintofahamu imekuwa maeneo karibu na uwanja huo. Bungeni, bunge la kitaifa limerejelea vikao vyake hii leo baada ya kipindi cha wiki tatu cha mapumziko. Ajenda kuu hii leo imekuwa kuangazia majina yaliyopendekezwa na rais kuchukua nafasi za mawaziri baada ya rais kuvunja baraza lake la mawaziri. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Deni Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Na ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine. Wakati mwingine. Wakati mwingine.